Takriban na muda kidogo, ni mzoefu wa muda mrefu sana, na sasa hivi viwango vyangu vimepanda, lakini kubwa zaidi ni kutaka kuweka historia Kigoma Dar es Salaam kwenye kilomita 1235.6 sawa na siku 18. Na hii nilitamani sana kwa muda, ilikuwa shatia nia, lakini muda ulipofika nikawa ni mwenye kuitekeleza nia yangu. Kigoma nimetoka tarehe 15 siku Alhamisi majira ya saa 8 kutafuta Mlela pale, nimelala nimeingia saa 2 pale, lakini tarehe 16 Ijumaa nimeamka saa 1 dakika 25 tulia pale, kwa sababu pale kuna ndugu zangu pale. Siku ya Jumatatu hiyo ya tarehe kama 19 Jumatatu kama 19 Jumatatu nikafika pale asubuhi, nikaenda kwa fundi mmoja pale. Yule fundi akaiangalia akasema, tatizo sio mic, tatizo ni simu yenyewe ndio sio nzima. Fundi akachukua ile simu ile akatengeneza, kutengeneza pale, nikafanya usafi wa nguo, nikawasiliana na watu vizuri sana pale. Nimetulia mpaka saa 11 jioni, nikagana na wadau wa pale, wakanipa changamoto zao za pale kwamba nizifikishe makao makuu Dar es Salaam, kwamba timu tunaipenda sana, lakini timu inatupa majonzi sana kutokana na matokeo, draw zinakuwa nyingi na nini. Nikasema ni aje changamoto mimi nitaipeleka, lakini kikubwa tufanye subira na nini, timu itakaa vizuri na nini, hamna wasiwasi. Nikatoka saa 11 nikafanya mazoezi mepesi Kijagala pale namba 5, nikaingia Kaliwa saa 3 usiku, kisha mimi nimelala pale. Siku ya Jumanne ya jana nimetoka Kaliwa saa 11 dakika 16 kutafuta Urambo. Niliingia pale Urambo saa 3 sio dakika 10, nikapokelewa pale na mshabiki mmoja wa Yanga. Nikamwambia, ndugu yangu vipi? Yaani Urambo nzima yote apokelewa na mtu mmoja. Sasa mbona aibu sana hiyo. Tukaenda akanipea kwenda kunywa chai. Lakini kunywa chai pale, tukaona mazingira pale sio mazuri na nini. Nikamwambia hii chai achana nayo na nini. Acha tuondoke tukanywe chai sehemu nyingine. Basi nimekaa pale saa 6 kasorobo, jamaa walipatikana vijana kama 5 6 pale, wakanunga mkono, tukaanza safari ya kwanza kijiji cha mbele ya Urambo inaitwa Ndorobo. Fika pale mbele tukutana na wakazi pale, jamaa akashuka kwenye gari pale, tukapiga nao picha, watu wa Simba na nini. Dada mmoja wa Simba akaniambia, ah, kaka wewe unatisha wewe. Akasema kwa nini? Wewe unatisha. Hii Kigoma Dar es Salaam unatisha sana. Akasema hamna. Hii ni moja ya kutaka kukuza CV yangu. Nimeenda nikafika Usoke kama saa 10 hivi, 10:30 hivi. Nikatulia pale, nikatoka saa 12 kasoro dakika 10. Nimefika tu mbele kidogo tu, kuiacha Usoke kama dakika 5, nikakuta wadau pale wamenifuata pale. Bana, umefurahisha sana. Mpenzi mmoja wa Simba hivi, kanilaki akanipa shilingi 5,000. Kwa kweli, yani umefanya kitu moja kizuri sana. Mimi ni mtani mwenzangu, lakini nakusupport sana kwa hili. Nikatoka pale sasa, nikawasiliana na kiongozi mmoja wa hapa Tabora mjini. Nikasema mimi ndio natoka Usoke saa 12 hiyo. Kapambana, nikapambana, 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 nikapambana. Nikajikuta kwamba Ilanguru pale naingia majira kama saa 4 usiku, nikakuta vijana pale kabla sijafika eneo la Ilanguru, jamaa ukisha kuja kunilaki kwa mbele huku, bodaboda pale na vijana walilaki vizuri sana. Kaenda pale nikasema jamani, kwa sasa hivi hebu chakula kwanza ni siri sasa hivi, sababu najisikia kidogo mwili sio vizuri, kwanza nitulie kwanza. Nikapata soda mbili, nikanywa maji, wakaniletea chakula pale. Basi chakula nimekuja kula kama saa 10 alfajiri. Baada hapo saa 12 Kamili ya leo nikaenda kusali asubuhi, baada ya kusali asubuhi basi nikapiga mazoezi mepesi kwa ajili ya kuja hapa kwenye keki kama saa 3. Yaani mimi kama mimi, kwanza moja ni mzoefu sana kupenda kutembea sana. Alafu kwanza moja nilipenda sana kuisupport Dar es Salaam Afrika, yani ile amsha amsha. Lakini si hivyo tu, nilipendelea sana mimi kuona viwango vyangu kuipata Dar es Salaam yenye kilomita 1235.6. Nilitamani sana viwango vyangu kwanza nionyeshe kwamba na uwezo wa kukimbia masafa marefu, pia niweze kupata wadau wa kunitoa sehemu nilipo mimi na kunivusha juu, kwa sababu ukiangalia hasa wadau wa Tanzania wamewekeza sana kwenye soka, lakini vipaji wanariadha vimo. Ukiangalia kama vile Kenya na nchi zingine watu wanafanya vizuri sana riadha, lakini kwa naomba kwamba wadau wajitokeze kwamba watu vipaji vipo, wawezeshe kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine. Njiani kuna changamoto nyingi sana. Changamoto kwa kweli, mimi kama mimi nikisema kwamba nataka kutoka Uvinza kwenda Nguruka, basi lazima nihakikishe siku hiyo mimi nafika. Hata kama itakuwa ni saa 2, saa 3, lazima sehemu nilipopanga nifike, lazima nifike. Kwa hiyo kuna jitihada nyingi sana, maana unaweza kukuta maleo maluelue njiani, mara sikio unatoka, lakini mambo yanakuwa mengi, lakini naomba dua sana kwa Mungu na nini, Mungu ndio kila kitu. Unapambana, lakini kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuwa naye na kuomba dua, unajikuta kwamba Mungu anakuepusha, unafika salama. Nyama kali ya kwa sababu kwanza mimi moja, kwanza mimi kitu kimoja, kwanza huwa kwanza ni jasiri. Kwanza huwa siogopi kitu chochote na nini. Kubwa zaidi mimi namtanguliza Mungu na mimi mwenyewe huwa najiamini. Kwa hiyo inakuwa natoa hofu, namtanguliza Mungu na kwenda salama. Yaani uongozi wa Yanga kweli sisi Yanga tunaipenda sana. Na hasa nimepata changamoto sana kwa sababu mimi nimetembea mkoa, kijiji, kata, napata sapoti za watu wananiambia bana, mbona Yanga bana haifanyi vizuri? Huyu jamaa mtani wetu ameshaanza kutupumulia. Kwa mwaka huu hata ubingwa hatuchukui. Mpaka amefikia stage watu hawavai hata jezi. Wanakuja kunilaki hawavai hata jezi, wanaogopa kuvaa jezi. Hiyo nimeona Uvinza, watu hawavai jezi, wanaogopa kutokana na matokeo kwamba inaweza timu ikaenda pale matokeo mabaya, unaona wakazomewa, unaona watu wana hofu sana kwamba jamani ni aje, nyie tulieni, Yanga itakaa vizuri, sio na wasiwasi. Mimi hapa nafanyaje, nipa support na uongozi vile vile. Kwa hili ambalo mimi naipa support na wenyewe viongozi watatupeleka mbele tu na timu itakaa vizuri. Lakini mechi sito la tofauti, sito na mbaya kwa sababu ni sehemu ya mchezo na nini, lakini mimi naambia watani zangu Simba kwamba mimi nimetembea masafa marefu sana kusapoti Yanga. Kweli siku hiyo utasamehe sana. Mimi pale uwanjani ndio nitakuwa master. Kamera zote zitakuwa kwangu mimi pale, kwa wake Mungu hawezi kunifedhehesha. Nitembea masafa marefu sana kuitangaza Yanga. Kweli Mungu hataweza kunifedhehesha, tutashinda mechi hiyo. Hata bora ninachoambia tu labda uongozi kwa pamoja, uongozi elewane kwa pamoja, kwa sababu watu mkiwa pamoja ndio tunakuwa moja, lakini kukiwa na mpasuko inakuwa haileti vizuri, kwamba ni viongozi waungane pamoja, wapange mipango yao kwa pamoja ili tupate sapoti timu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Yanga ni branch kubwa sana. Sasa wananchi wanachama huwa wanaumia sana, sasa mikoani vijiji wanaumia sana, mpaka nafika stage watu wanaumia sana sana.
Swala alilofanya huyu bwana, sema tu na mimi sina huo uwezo, sijui labda upi sijui nini, lakini nilikuwa na mimi na nia ya kuungana naye niende naye mpaka Dar es Salaam, hivyo tunakuwa tuko pamoja, lakini kutokana na uwezo tabaki kumpa support. Nachomtakia tu safari njema na kutakiana kila la heri timu yetu iweze kushinda, tumfunge hata Simba hata goli 8.
Kwanza tumemsapoti kwa kumpokea vizuri, ambapo kuna kitu aliongea. Alifika katika kijiji kimoja, alikutana na Urambo, alikutana na mwana Yanga mmoja. Kwa hiyo si kwamba Yanga Urambo nzima hakuna Yanga, isipokuwa matokeo ya Yanga ndio alifanya mpaka watu wengine warudi nyuma, na inawezekana hawakuamini kama anaweza kufanya tukio kama hili na alilolifanya. Sisi kama wana Yanga Tabora, katika hiyo ofisi ya Yanga tumempokea kwa mapenzi makubwa ambayo mpaka sasa hivi maandalizi yetu yako vizuri. Cha kwanza tutahitaji atakachokitaka yeye, sisi tutamkamilishia, kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kwa nafasi yetu hatuwezi kufanya alichokifanya yeye, isipokuwa sisi tutamsapoti yeye kwa lile atakalolihitaji yeye. Kwa mfano tumeshauriana naye, atabaki atalala hapa. Atalala hapa, tumeshatafuta hoteli ya kupumzika yeye. Atakapopumzika, atakapokuwa kaishatulia, atapata chakula kizuri basi. Na sasa hivi tunajaribu kuangalia jinsi gani atatumia njia gani kati ya njia mbili, ya Itigi au ya Nzega. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua, tutaombeni tena waandishi wa habari tuwe pamoja mpaka pale ambapo tutakapokuwa tunamuaga ndugu yetu kuelekea kwa. Lakini la mwisho, Mungu akijali, akifika salama Dar es Salaam, akipokelewa na viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga, mimi nachoomba viongozi wa juu watambue alichokifanya huyu ni kitu kikubwa sana, zaidi hata ya wachezaji wanapocheza uwanjani. Mungu akijali, akifika salama. Na hii ni kwa mapenzi. Sasa kama mapenzi yanafikia mtu anafanya hali hii katika hali ambayo mtu mwingine kwa hali ya kawaida hawezi kufanya, basi isiwe mwisho wake hapo, waweze kumsapoti kwa hali hii katika hali ambayo afike kuwa mwanariadha wa kimataifa.
Tumempokea Tabora hapa, kama ambavyo ndugu yangu mmoja ametangulia kusema kwamba sisi tutamsupport kwa kila namna kutoka Tabora mpaka sehemu atakuwa kwenda, kama itakuwa ni Itigi atapitia njia ya Nzega au Singida, kwa tutajua baada ya muda mchache, lakini asilimia kubwa nafikiri kwa sababu ya kupunguza safari anaweza kapitia njia ya Itigi, ndio itakuwa rahisi zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba viongozi wa makao makuu Dar es Salaam watambue huyu mtu ametoka Kigoma kwa ajili ya Yanga na anapita katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza Yanga. Basi wajaribu kuwa karibu na wachezaji, kuwahamasisha, kuwajenga, na kama kuna matatizo ndani ya Yanga basi wawe pamoja kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Yaani bora tufungwe mechi zote lakini sio mechi ya tarehe 8. Tufungwe mechi zote lakini sio mechi ya tarehe 8. Hata kama tunakosa ubingwa lakini Simba lazima afe.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu hakuna kitu. Nadhani hata yeye alivyoanza safari alianza kwa kuomba dua na mpaka akafika hapa. Kwanza pia napenda kumpongeza kwa jambo lake hilo, kwa sababu kujitoa kwa kweli ni wachache. Manake hata ukiangalia ina maana ni yeye peke yake ndio aliyojitoa, na naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie na atafika tu salama, atakingwa na ajali zozote zile za roho na mwili. Pili, napenda kuwaambia viongozi, mtu kufanya hili jambo kiukweli ni jambo la kipekee. Naomba wampe ushirikiano kama tulivyompa sisi, basi na wengine waendelee kutoa ushirikiano, na ninaahidi kwa hili, kwa sababu liko ndani ya uwezo wetu, tutawasiliana kila sehemu atakapokuwa anafika, atakutana na viongozi mpaka pale atakapoingia Dar es Salaam.
06 56 42 77 85.